Kuchukua kitabu hichi cha Hilya. Taban wengi wenu naona wamejitayarisha na kuwa navyo, lakini pamoja na hivyo nafikiri itakuwa ni jambo la kheri kwa wale ambao watakuwa hawana, basi wabidi wavipate na semina, kwa sababu itakuweko leo na kesho. Ama kwa upande wangu mimi, kwa sababu muda umetuambia kwamba saa 11:40 ndio tunaanza, kwa hiyo mimi hapa ilikuwa ni kuweza kufungua rasmi daura hii na kumkaribisha Sheikh ambaye wa mwanzo katika kipindi hichi. Kwa mujibu wa barnamaji niliyokuwa nayo hapa mkononi mwangu, ni mara baada salati subhi kutakuwa na kitabu kinaitwa Ahkamu Takfir, na somo hili, kitabu hiki kitasomeshwa na Sheikh Mujahid Abu Abdissalam, mudiri wa Markaz Omar bin Khattab Jangwani, Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa nidhamu kabisa ningependa tuwe na utulivu na kuweza kusubiri shekhe afike hapa ili aweze kutupatia maalumati hayo. Labda tu kabla tukiwa tunasubiri shekhe kufika, mimi ningelitoa nasaha zangu fupi kwa hususan wanafunzi ambao wamekuja kwa lengo la kusoma au kupata fawaidi katika semina hii. Lengo langu hili, yani nasaha zangu zitajiri zaidi katika hii kusoma. Kuna nyenzo ambazo mtu anaweza akawa nazo na akazitumia na akaweza kupata elimu, na si vinginevyo nyenzo hizo ni zile alizotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna msomaji na kuna msikilizaji. Sasa mimi namkusudia hapa msomaji ambaye amekuja kwa ajili ya kusoma, kwamba daura nakwenda kusoma katika daura. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo sahahahu Al-Albani rahimahullahu fi silsilati sahiha katika mujallada wa 4, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qayyid al-ilma bilkitaba, elimu ipe support, yani ipe nguvu na ipe ile hali ya uhai kwa kuandika, bilkitaba. Kwa hivyo hii inakusudia kwamba mtu kama atakuja katika daura hii na kalamu tayari atakuwa ameiweka elimu atakayoipata katika daura katika hali ya nzuri kabisa, na itabakia muda mrefu kabisa, kuliko kwamba mtu kaja asikiliza tu. Lazima kutakuwa kuna jambo ambalo utahitajia baadaye kutaka kupata ufafanuzi, unaliandika pembeni. Hii ndiyo elimu, na isiyo swala kwamba mtu niazime kalamu, niazime kalamu. Ni jambo ambalo halipendezi kwa mwanafunzi ati hana kalamu. Uwe na kalamu, tembea na kalamu. Qayyid al-ilma bilkitaba, mnaandika. Kwa hiyo sitaki kurefusha muda kwa sababu tayari barnamaji imenieleza kwamba dakika 5 zaidi zishapita. Kwa hiyo tunamkaribisha Abu Abdulsalam Sheikh Mujahid kuanza mada yake hii, kitabu hicho ambacho kilichokuwa kimeainishwa, na somo hili litaendelea mpaka saa 1:20, na kuanzia saa 1:20 itafuatia somo jingine. Falyatafadhal mashkura majur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Naam, alhamdulillah. Baada ya utangulizi huo ambao kati yake ulikuwa umekatwa na shughuli nzima ya ugawaji wa midhakira, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia kukusanyika hapa katika daura yetu hii almubaraka ya muda wa siku mbili, kama ilivyotangazwa na Abu Arqam hafidhahullahu taala, ni kwamba daura yetu ni ya siku mbili kuanzia muda huu mpaka kesho siku ya Jumapili baada ya Isha ndio itakuwa mwisho insha Allah. Na mimi nitakuwa katika mada au maudhu ya ahkam at-takfir, ahkamu at-takfir, Hukmu za Kukufurisha, ambapo ndani yake tumechukua maudhui hii katika kitabu maarufu ambacho miaka mitatu nyuma tulikifanyia daura katika Markaz Umar ibn Khattab kwa mwezi wa Ramadhani, cha Sheikh Muhammad Bazmul hafidhahullahu ta'ala, kinachoitwa Al-Muhkamu wal-Mutashabihu fi at-Takfir wal-Jihad. Al-Muhkam wal-Mutashabihu fi at-Takfir wal-Jihad, yani aya au dalili za muhkam na vile vile wal-mutashabih, na dalili ambazo zenye kuta kutokana na sababu mbalimbali katika masala mazima ya kukufurisha na vivyo hivyo katika masala mazima ya jihad. Sheikh katika kitabu chake hiki pia katika utaratibu ambao kwa mtu yeyote atakayesoma kitabu hiki akawa na zile fikra za jihad isiyokuwa ya kisheria, basi atakuwa ametibika gonjwa lake alilokuwa nalo kutokana alivyoleta zile dalili ambazo zinahusiana na jihad, na akaleta yale mafuhumu ambayo ni khatia katika masala mazima ya masala ya jihad ambayo watu wengi katika zama zetu wamefahamu hivyo, na anajaribu kuchambua na kuelezea ni namna gani jinsi ambavyo watu walivyokwenda kombo katika sala hilo. Mithala ya dhalika, watu wa takfir wal jihad wanasema Allah tabaraka wa taala yaqul kutiba alaykumul qital, kwamba mmeandikiwa nyinyi, mmefaradhishiwa nyinyi kupigana. Na wakati huo huo Allah tabaraka wa taala anasema kutiba alaykumus siyam, mmeandikiwa nyinyi kufunga. Sasa ahlu zaigh wanasema kwamba Allah ametuambia kutiba alaykumul qital, mmeandikiwa nyinyi kupigana. Iweje nyinyi mpaka leo mko hapa mnafundishana tauhidi tu, mnafundishana aqida tu, wakati ni kutiba kama vile ilivyokuwa kule kutiba alaykumus siyam.
Hamuoni mmeacha jihadi nyinyi? Sasa katika dondoo tu ni kwamba naam, ni kweli kutiba alaikumus siyam wa kutiba alaikumul qital, ni kweli kabisa. Lakini kutiba alaikumus siyam ina maana tunafunga mwaka mzima? Tunafunga mwaka mzima? Kutiba alaikumus siyam, leo hii watu tumefunga faradhi ya somo, tumeifunga? Hapana, isipokuwa hiyo siamu ina siku zake, na zikifika siku zake kuna watu wake na kuna wakati wake maalum kutoka time fulani mpaka time fulani, na kwa sharti zake na wajibati zake. Hivyo hivyo kutiba alaikumul qital, kuna wakati wake na kuna sharti zake na kuna dhawabiti zake vile vile. Na ndio maana wakaona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba radhiallahu ta'ala anhum kwamba wao hawakuwa vitani muda wote wa maisha yao, toka ilipoteremka aya hii wakawa wako vitani tu, kutiba alaikumul qital, kutiba alaikumul qital, wako vitani, tunapigana tunapigana. La, bali pale ambapo ilipatikana sababu na ikakosekana mawani, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba waliingia katika kadhia hiyo, na kila mmoja aliingia kutokana na sharti zake na kanuni zake na zile dhawabiti zilizokuwemo. Sasa huu ni mfano mmoja tu ambao Sheikh amejaribu kuubainisha na kudhihirisha katika kitabu chake hiki na bahthi yake hii ambayo ilikuwa qayyima. Kwa sisi katika daura yetu tukaamua kuchagua mlango mmoja katika milango iliyokuwa humu, ambao tukachukua mlango huu wa hukumu takfir, hukumu ya kukufurisha. Hukumu ya nini ya kukufurisha? Lengo ni nini? Lengo kwanza kabisa ni kudhihirisha manhaji salafi katika swala hili, kwamba manhaji salafi, dawa salafia katika takfiri imesimama katika mlengo gani, na haiko mbali isipokuwa imesimama katika mlengo wa kuegemea kitabu wa sunna ala fahmi salaf al-umma, na vile vile kubainisha zile dhawabit za takfir, kwamba vidhibiti vya kuweza na kustahiki kwa nani na nani ambaye anastahiki kukufurisha na nani anaweza kumkufurisha mtu, ni vigezo gani? Naam, swala la takfir, swala la kukufuru dini hii ni jambo lipo. Mtu akitoka katika yale mambo ya kimsingi kabisa kama alivyokusanya al-Imam al-Mujaddidi Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahu katika kitabu chake cha au risala yake Nawaqidhul Islam, ina maana mtu akifanya katika hivyo mtu huyo atatoka katika Uislamu. Lakini je, itakuwa tu ni hamalan? La, kuna vidhibiti ambavyo hivi lazima vichungwe, na bila ya kuchungwa vidhibiti hivi maana yake ndiyo kusema kwamba katika Uislamu huu hatobaki mtu. Na hili limedhihirika katika zama zetu tulizokuwa nazo. Mwanzo tulikuwa tukisoma kama ni tarehe katika vitabu vya tarehe na dawawi ni sunna kwamba ahlu takfir, lakini zama hizi ambazo tuko nazo tunawashuhudia watu wengine tuko nao misikitini, kwamba mtu tunakaa naye misikitini, lakini mtu huyu watu wote waliokuwa mbele yake wote anawaona makafiri. Muislamu amebakia yeye na rafiki yake aliyokuwa msikiti wa mtaa mwingine na jamaa yake aliyokuwa msikiti wa mtaa mwingine. Ina maana katika mtaa kuna Muislamu mmoja tu na waliobakia wote ni makafiri. Hii ni katika hali ndogo kabisa. Ama wale ambao wamepea na hii misikiti yote uiona kwamba haya ni masinagogi tu, haya ni makanisa, hamna chochote humu. Hii ni dhahira ambayo ipo katika nchi hii, na kila mmoja ni shahidi kwa yule ambaye anafuatilia masala haya. Mtu ambaye anataalaki na masala ya dini katika jamii yetu atakuwa ni shahidi katika nafsi yake ni jinsi gani dhahira hii ilivyoenea. Tunaona hiyo tumechagua kwa ajili ya kufafanua na kubainisha jambo hilo, na vile vile kugusia baadhi ya aya al-muhkam na mutashabi katika, au dalili za muhkam na mutashabi katika masala ambazo hizi baadhi ya hawa ikhwa wao hutumia katika kuwakufurisha watu au kukufurisha umma, ambayo inakuwa ndio dalili zao tegemezi katika masala, kwamba wao wanategemea dalili hizo, na kisha kwa dalili hizo na kwa kujiona wao katika njia ya sawasawa, basi kukufurisha umma wote na kubakia wao ni kikundi tu cha watu wachache. Na hivyo hivyo katika mwendelezo huu ni ile hali ya dahadhi shubha Almukhalifin, ni kuweza kuzinyambua na kuziponda hizi shubha, utata uliopo kwa watu ambao sisi tunawahesabu kwamba hawa wamekhalif kitabu wa sunna, wamekwenda kinyume na kitabu wa sunna, wamekwenda kinyume na manhaji ya wema waliotangulia. Hizi shubha zao lazima zishushwe chini na baadaye lazima zisagwesagwe hizi shubha na zisiwepo tena katika vichwa vya shabab na Waislamu kwa ujumla. Si hivyo tu, katika hili vile vile ni kwa ajili himayatu shabab au himayatul muslimin, kwamba kuwalinda Waislamu kwa ujumla, hasatan shabab, kuwalinda na shubha za watu. Watalindwa na nini? Shabab watalindwa kwa ilmu, kwamba wanapewa ilmu katika masala haya, wanapotokea watu wa namna hii, basi shabab au Waislamu wataweza kujilinda wakisikia shubha za namna hii. Mtu akiwaletea aya au hadithi ambayo ndani yake anatia tafsiri anayetaka mwenyewe, kwa kupata vitu kama hivi, basi Waislamu wataweza kujilinda. Kwa hiyo daura kama hizi na maudhui kama hizi kwa ajili ya himayatul muslimin. Na hii yote ni kwa vile dawa hii inatakiwa kwamba ilindwe. Inatakiwa dawa ifanye nini? Dawa ilindwe. Na nani atalinda? Hakuna atakayelinda isipokuwa ni wale ambao hurasatu almanhaj, walinzi wa manhaji hii, ambao hakuna mwingine katika walinzi hao bali ni sisi sote ndio walinzi wa manhaji hii, kuilinda ili dini hii iendelee kuwa kama vile ambavyo alivyoiacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile walivyofuata salafu na salih waliopita baada yao wale wa mwanzo, na hivyo hivyo ila an taquma saa. Wabaki hivyo hivyo kama ilivyokuwa katika dawawi ni sunna, kama ilivyokuwa katika vitabu ambavyo vimenukulu mienendo na utaratibu waliokuwa nao wenzetu waliotangulia. Kwa sisi ndio wa kuweza kulinda, hamna mtu mwingine. Wewe hasatan shabun, kijana, nani atakulindia dini hii? Hakuna isipokuwa ni wewe. Je, utalinda kwa nini? Utalinda kwa baada ya kupata vile vigezo vya kielimu kuweza kuilinda dini hii na kuwalinda watu wako wasiweze wakaingiziwa uchafu na watu ambao wamepotoka. Halo, hii au hizi ndio baadhi ya sababu ambazo zimetupua maudhui hii kwa kuangalia hali halisi ambayo tuko nayo katika miji yetu hii, hasa miji ya Afrika Mashariki na hasa katika mji huu au nchi hii ya Tanzania. Baada ya kuona hizi sababu ambazo tufanya tuchague au tuweke mlango huu, tunaingia moja kwa moja kuanza katika mudhakira wetu. Isipokuwa tu utaratibu tutakaoenda nao au utakuwa utaratibu wa muhadhara, yani kwamba mimi nikaongea watu wakakaa wakasikiliza. Hapana, bali ni utaratibu wa musharaka, tukitaraji kwamba kila mmoja akiondoka katika daura hii kuna kitu fulani amefaidika nacho. Tutajiridhisha vipi? Kujiridhisha kwetu, baadhi ya watu wauliza maswali, yoyote yule ambaye atakuwa imemwangukia, ikiwa mkono umemwelekea yule ambaye tunamjua moja kwa moja fulani, basi itabidi ajibu. Ama tusimjua kwa jina, basi itabidi afanye nini? Ajibu. Na itakuwa ni aibu kwamba wakiletewa swali wewe limeelezewa hapa afai kushinda. Ndio kwa sisi sawa sawa. Maana yake nini? Kila mmoja ala yakhdha, awe katika hali, awe macho, asikilize na kukaidi kile ambacho anachokisikia. Na katika hivyo ni vile ambavyo nimevitanguliza mwanzo, sijui kama vimeandikwa. Naam. Ikra.
بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة في أحكام التكفير. حكم التكفير. قال المصنف حفظه الله: حكم التكفير. تكفير المسلم بدون مكفر وبدون إقامة الحجة حرام، والدليل عليه ما جاء عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الرجل لأخيه يا كافر فقد باء به أحدهما. وعن عبد الله بن دينار أنه سمع ابن عمر يقول أنه سمع ابن عمر رضي الله عنهما يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرئ قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما إن كان كما قال، وإلا رجعت عليه. وعن ثابت بن الضحاك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حلف بملة غير الإسلام كاذبا فهو كما قال، ومن قتل نفسه بشيء عذب به في نار جهنم. ولعن المؤمن كقتله، ومن رمى مؤمنا بكفر فهو كقتله.
قال المصنف حفظه الله تعالى: مقدمة في أحكام التكفير. Tangulizi katika hukumu za takfir. Muqaddimatu fi ahkam at-takfir, tangulizi kam za takfir. Kama asharna asabiq, kama tulivyodhihirisha hapo punde tu, ni kwamba Uislamu huu si kabila. Uislamu huu si kabila, ni kabila. Wewe unafuata kabila ya babako vile itakavyokuwa. Hata ikitokea ukachunwa ngozi, bado wewe ni kabila lako hilo ambalo uko nalo. Tokea wewe umechunwa ngozi, umetolewa damu yote, wewe ni kabila lako lile la baba yako. Kama wewe ni Mnyamwezi, basi wewe ni Mnyamwezi. Kama wewe ni Mdigo, basi wewe ni Mdigo. Yani hautobadilika, na watoto wako vile vile watakuwa hivyo hivyo. Lakini Uislamu si hivyo. Ina maana Uislamu, mtu akifanya baadhi ya vitenguzi vya Uislamu, basi Uislamu wake unatenguka. Kama yule ambaye atakayefanya vitenguzi vya udhu, basi udhu wake unatenguka, na itampasa vile vile mtu huyu lazima arejee, aende akaja akatawadhe upya. Hivyo hivyo mtu ambaye atafanya mambo ambayo yatamkufurisha mtu huyu atakuwa ni kafir. Kwa maana hiyo Muislamu anaweza akawa ni Muislamu, lakini ikifanya moja ya sababu za kumtoa katika Uislamu, mtu huyu anakuwa ni nani? Mtu huyu anakuwa ni nani? Anakuwa ni kafir. Sasa takfiru almuslim biduni mukaffirin wa biduni hujjatin haramun, kwamba kumkufurisha Muislamu pasi na sababu ya kumkufurisha, pasi na kitu ambacho kimemtoa katika Uislamu, au pasi na hoja za kimsingi kabisa, jambo hili katika hukumu za kisheria ni jambo la haramu, kwamba haifai kumkufurisha Muislamu, kwa sababu kama qala sallallahu alayhi wasallam, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum bainakum haramun, au kama qala sallam, kwamba hakika ya damu zenu, mali zenu na heshima zenu baina yenu Waislamu ni tukufu. Kwa hiyo kumkufurisha Muislamu pasi na vigezo vya kisheria, ili jambo kwamba unakuwa umekwenda kumvunjia ile heshima yake awalan, ina maana ule utukufu wake aliyokuwa nao Muislamu unakuwa umeuporomosha, na hivyo hivyo mbele yake unakwenda kuhalalisha damu yake, na kitendo cha kuhalalisha damu moja kwa moja ina maana kwamba na mali yake imehalalika, na mali yake imefanya nini? Imehalalika. Ni vitu hivi ni vitu vya haramu. Kwa hiyo ili ithibitike, basi inatakikana kwamba vipatikane dalili za wazi kabisa ambazo za kuweza kumtoa mtu huyu, lakini biduni hoja ni jambo la haramu. Hiyo ndio asili masala. Kisha wadalilu alayhi ma jaa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha qala ar-rajulu li akhihi ya kafir faqad baa bihi ahaduhuma. Anasema Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha qala ar-rajulu li akhihi, pindi atakaposema mtu kumwambia ndugu yake, ar-rajul huna muslim, idha qala al-muslim, idha qala al-muslim, atakaposema muislam kumwambia ndugu yake Ya kafir, yani kumwambia muislamu mwenzie ewe kafiri. Faqad baa bihi ahaduhuma, kwamba jambo hili wajabat bihi ahaduhuma, kwamba limekuwa ni wajibu kwa mmoja wao, ima huyu aliyesema au yule aliyeambiwa. Angalia masala jinsi ilivyo, ni kwamba kitendo cha kumwambia ndugu yako, je, kuna hoja? Ikiwa na hoja za kimsingi zipo ambazo hoja hizi hazina utata ndani yake, basi linaweza likawa hivyo kama walivyosema. Ama ikiwa hakuna hoja wala hakuna kitu ambacho kilichopelekea yeye akufurishwe, kwa hiyo jambo hili linamrejea yule aliyezungumza. Hapo ndio utaona masala hii ni masala ngumu mno. Hili Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam lazima litokee. Faqad baa bihi ahaduhuma, kwamba jambo hilo litakuwa limewajibika kwa mmoja wao, ima yule mutakallim au almusharu ilayhi, yule zungumza au aliyeashiriwa kwamba yeye ndio kafir. Kuona ubaya kufurisha mtu pasi na vigezo vya kisheria, au mtu akawa na vigezo vya kuokota okota tu akamwona kwamba huyu ni kafiri, ima kwa ile hali ya kumchukia. Mtu anaweza akamchukia mtu akamuona, huyu bwana mbona amekaa vibaya, mimi sura yake siipendi sana, sura yake kafiri kafiri huyu bwana, kwamba kigezo chake yeye kwa sababu ile sura tu amekaa kama mtu wa kanisani kanisani fulani hivi, kwa hiyo anaona huyu kafiri tu huyu. Ama kwamba amuungi mkono katika ile maslaki yake ya kikhawarij, kwamba haya ni maslaki mabaya, achana na mwenendo huu, huu si mwenendo wa sawa sawa, huu ni mwenendo wa kuhalalisha damu za Waislamu na mali za Waislamu, na ni jambo la haramu, acha, rejea. Aambia hapana, wewe kafiri wewe bwana, kwani unapinga? Yeye murajihi wake imekuwa ile hali tu ya kupingwa. Kwa hiyo jambo hili Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul idha qala ar-rajulu li akhihi ya kafir faqad baa bihi ahaduhuma. Ama idha qala ar-rajulu likafir ya kafir, mtu anapomwambia Muislamu anapomwambia kafir, yeye kafir, inakuwaje? Wewe mzee inakuwaje? Kafir kafir ina maana kwamba kwambia Budha wanaabudia panya, sijui wanaabudia nini, moto sijui au konokono. Kafir kafir, kwamba hii haina murajihi ni kwamba ni kafir, kwamba sababu yeye yuko nje ya ile haddul fasil ya la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, yuko nje, kitendo chake cha kuwa nje ni kafir katika hilo. Ama yule ambaye vile vile imethibitika kwake yeye kwamba yeye ni kafir, irtadda an dinihi, ametoka katika dini yake, alikuwa ni Muislam kisha amertadi, maana anaonekana makanisani na hivi, ndio huyu kafir, ya kafir, ya juzu kwamba ni kafir kwa sababu irtadda an dinihi. Simefahamiana? Wafaraka jamaatahu, tu huyu ni kafir, kwamba haina matatizo. Ama Muislam basi hili litakuwa faqad baa bihi ahaduhuma. Akaendelea kuweka dalili ya pili. وعن عبد الله بن دينار أنه سمع ابن عمر رضي الله عنهما يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيما امرئ قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما إن كان كما قال وإلا رجعت عليه وإلا رجعت عليه. Ikiwa kama alivyosema basi ishakuwa ndio ishawajibika kwa huyo, na kama sivyo kwamba huyu mtu aliyembandika wa kafiri si kafiri, basi rajaati alayhi, limerejea kwake yeye, kuonesha ubaya wa takfiri pasi na vigezo. Ina maana kwa kukosa kwako vigezo ukamkufurisha mtu, basi fahamu kwamba moja katika mawili inaweza kuwa ni sahihi, lakini kama si sahihi inarejea kwako wewe. Kutokana na hali hiyo, basi huna uhakika lilokuwa la ahsan wewe kuto kumkufurisha Muislamu kwa sababu huna vigezo. Kivipi? Kwa sababu hoja kawi upande mmoja ipo kwamba huyu ni Muislamu, wa minhu kwamba nataka shahadataini, ametamka shahada mbili, na vile vile huyu anatekeleza zile maalimu alislam, anatekeleza sala tano, anafunga saumu Ramadhan, anatoa zaka wa sadaqat, na hivyo hivyo kwamba huyu anatekeleza ibada ya hija, ima anatekeleza au anatamaa kwenda kutekeleza, na mengine anatekeleza. Kwa hiyo havijapatikana vigezo vya kisheria kwa kubakia katika asili yake, sababu la aslu baqa'u ma kana ala ma kana, kwamba asili ni kubakia kile kilichokuwa katika hali ambayo ilivyokuwa hapo kabla. Kwa hiyo wewe katika hali yoyote ili umtoe, basi uwe na vigezo vya na nguvu zaidi ya hivi. Ni vipi hivyo?
Hii ni risala ameiweka Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab At-Taymi An-Najdi rahimahullahu ta'ala katika Nawaqid al-Islam. Wa Thabit ibn Dhihak an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala man halafa bimillatin ghayri al-islam kadhiban fahuwa kama qala wa man qatala nafsahu bi shay'in 'udhiba bihi fi nari jahannama wa la'nu al-mu'minin wa man rama mu'minan bi kufrin fahuwa kaqatlihi. Mahalu shahid fi al-hadith ni ibara ya mwisho. Wa man rama mu'minan bi kufrin fahuwa kaqatlihi, hiyo ndio mahalu shahid katika hadithi hii. Yani maana hadithi hii yote imewekwa, lakini sehemu iliyokusudiwa kuwekwa katika eneo hili ni hiyo ibara ya mwisho, licha ya kwamba ibara zitangulia nazo zina faida katika daura yetu hii. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, man halafa bimillatin ghairi alislam, yule atakayeapa kwa mila isiyokuwa Uislamu, kadhiba, anakuwa ni muongo, fahuwa kama qala, basi yeye itakuwa kama vile alivyosema, kwamba watu kawaida kuapa kwa Allah, wallahi wabillahi watallahi, akaapia jambo kadha wa kadha, lakini akatokea mtu mwingine akaapa katika dini nyingine, hali ya kuwa yeye ni Muislamu, lakini akaapia katika dini nyingine kwa maslahi fulani, ima maslahi ya kidunia au maslahi katika mali, au ameenda katika miji ya kikafiri akakaa akaenda huko, yeye ni Muislamu akaapia kwa miungu ya huko, hali ya kuwa anajua kabisa kwamba hii ni uongo, basi huyo fahuwa kama qala, basi yeye kama hivyo alivyosema, amejitumbukiza na kujichomeka katika dini hiyo, katika mila hizo, basi fahuwa kama qala, na yeye anakuwa kama alivyosema. Ina maana ameapia kwa msalaba au ameapia kwa Bikira Maria, ameapia kwa nani, fahuwa kama qala, na yeye unasibishwa na hao. Waman qatala nafsahu bishay'in udhiba bihi fi nari jahannama, na yule ambaye atakaiua nafsi yake bishay'in, kwa kitu chochote, udhiba bihi, ataadhibiwa kwa hicho kitu. Yani mtu ikawa amekunywa sumu akafa mtu huyo, baada ya kufa mtu huyu ina maana wa finari jahannam, anaingia motoni. Hii ni moja, kujiua ni moja ya sababu za mtu kuingia motoni. Ina maana tunapomwona mtu kwamba amejiua na ikatahakaki kwamba huyu kweli amejiua, tukawa mtu akawa na uhakika kwamba amejiua, si kusikia, sababu za kusikia fulani kajiua, lakini ukakuta labda ananing'inia, hii inaweza kuwa kwamba si hoja iliyokuwa na nguvu. Huenda watu wamemning'iniza, kuja watu kuja kumuibia au hivyo wamemning'iniza, au watu wamemlazimisha, wamemnywisha sumu, wamemuua watu, lakini ikawa imethibitika kabisa kwako wewe kwamba mtu huyu amejiua Muislamu, basi hii ni moja ya sababu za mtu huyu kuingia motoni. Tunaweza akashuhudiwa kwamba huyu anaingia motoni kwa sababu amefanya nini? Kwa sababu amejiua. Sisi tuko pamoja? Lakini la msingi la kuzingatia hapa, wewe unasema hivyo, una uhakika kwamba 100% kwamba mtu huyu amejiua? Wanasema amejinyonga. Je, inawezekana kuna watu kuja kumnyonga? Tumemkuta ananing'inia katika mkorosho. Inawezekana watu wamemning'iniza ili useme kwamba huyu amejiua, kwa sababu kujiua baadaye inapatikana hukumu ya kwamba huyu ni katika ahlun nar. Na watu wa sunna ni kwamba hatuthibitishi mtu kuingia motoni au kuingia peponi moja kwa moja, isipokuwa wale ambao wamethibitishwa na Qur'ani na Sunna kwamba hawa ni watu wa peponi. Mfano wale al-asharatu mubashirina bil janna, masahaba 10 waliobashiriwa kuingia peponi, wale hawa hawana wasiwasi, au kina Ukasha, kina Bilal radhiyallahu ta'ala anhum jamia, kwamba hawa waliobashiriwa tunawabashiria kwamba tunasema kwamba hawa ni watu wa peponi. Ama mtu tu tukamuona kwamba yeye labda amekufa katika ubaraka, katika uwanja, labda anatetea dini, anatetea nafsi yake, tutasema shahidu insha Allah. Sisi tuko pamoja, hatuwezi tukakatia kama vile tunavyokatia kwa kusema Ukasha bin Mihsan kwamba yeye ni mtu wa peponi. Limadha? Kwa sababu indana dalilu minan nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam lamma qala Ukasha linnabii sallallahu alayhi wasallam, pindi aliposema Ukasha kumwambia Mtume sallallahu, Mtume niombee na mimi niwe minhum, katika wale ambao yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa anta minhum, na wewe ni miongoni mwao. Kwa hiyo Ukasha ni katika watu ambao wataingia peponi pasi na nini? Pasi na hesabu, hakuna mjadala. Wengine sijui mtu amekufa katika vita wa Palestina, mtu amekufa katika vita wa wapi, Hatuwezi wakatia kwamba huyu ni mtu wa peponi. Sema tu shahidu insha Allah. Wal Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala bawaba fi sahihihi bab la yuqalu fulanun shahidun. Mlango haisemi kwamba fulani ni shahidu, kwa sababu ushahidi, yani kufa shahidi ni katika vibali vya kuingia peponi. Haisemwi. Tumefahamiana, isipokuwa uwekewa kaidi, lakini uwezo ukakatia moja kwa moja, isipokuwa wale ambao dalili zimethibiti kwa wao kwamba hawa ni watu wa peponi. Hivyo hivyo kinyume chake, watu wa motoni. Sema Abu Jahali ni mtu wa motoni, la ishkal fihi. Sawa, Abu Lahab mtu wa motoni, la ishkal fihi. Sisi tumefahamiana. Ama makafiri ni watu wa motoni, naam, la ishkal fihi, mtu amekufa katika kufuru, mtu wa motoni. Ama Muislamu sasa, ukamwona Muislamu lakini anafanya maasi, sawa, Muislamu anafanya maasi, huwezi kumkatia kwamba huyu ni mtu wa motoni, kwa sababu mtu akifika mbele ya Allah ikiwa aliyakuwa hana shirki, basi inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu. Allah ikitaka atamwadhibu Muislamu huyu, au ikitaka atafanya atamsamehe, asimwadhibu akamuingiza peponi. Na hata ikimwadhibu, kwa sababu si katika wale watu waliokwenda na shirki, ikiwa ni katika hali hiyo, basi mwisho atatoka na kuingia peponi. Na hii ni katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Sisi tuko pamoja hapo. Walio man qatala nafsahu bi shay'in udhiba bihi fi nari jahannama, mtu ambaye atakayeiua nafsi yake ataudhiba, ataadhibiwa kwa hicho kitu ambacho alichokitumia fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Ina maana ikiwa yeye alijiua ndio tulivyosema kwa sumu, basi maana yake kwamba katika moto wa jahannam atakuwa anaadhibiwa kwa kunyweshwa ile sumu. Ikiwa yeye alijiua kwa silaha ya aina yoyote, basi atakuwa anaadhibiwa katika moto wa jahannam kwa silaha ya aina hiyo ambayo yeye aliitumia kutekeleza lile ambalo alilolitekeleza. Hili jambo ni jambo la haram. Muislamu kujiua ni jambo la haram, haifai. Kwa nini ujiue? Na ufahamu kwamba hii nafsi sio ya kwako, sio dhamana yako hii nafsi. Hii sio ya kwako. Allah amekupa na lazima uende nayo kwa misingi ya kisheria mpaka pale ambapo Allah atakapokadiria kwamba kuitoa nafsi yako, itoa nafsi katika kiwiliwili chako. Hapo ndio mwisho wako. Lakini mtu akaamua tu kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa sana akafilisika, au mtu alikuwa amekumbwa na ugonjwa, madaktari wamemwambia bwana wewe uwezo kwa ugonjwa huu uwezo ukapona, uwezo ukafikisha hata miezi miwili wewe, yeye akaamua siku ya pili akajiua, kwamba huyu ni kwamba anajichongea njia ya kuingia motoni. Nasallallahu salama wal afia. Wala'anul mu'mini kaqatlihi, wala'anul mu'min kaqatlihi, na kumlani muumini kama vile kumuua. Kumlani mu'min kaqatlihi. Ili jambo, dhahira hii imeenea katika mji wetu, hasa katika miji Dar es Salaam, katika misikiti ya wanaharakati. Katika misikiti ya wanaharakati hawa ndugu zetu wao ni watu ambao wanakwenda pasi na ilmu. Wao hawana ilmu iliyokuwa kidogo, usiseme ile iliyokuwa nyingi. Ile elimu iliyokuwa kidogo wao hawana. Kwa zama zilizopita tunasema ile ilmu iliyokuwa katika babu majaa fi ittiba'i ilmi, wao hata hii hawana. Elimu ya babu majaa mnajua? Tumefahamiana hii elimu hii ya babu majaa wao hawana, wanaharakati wote hasa katika nchi hii ni watu tu ambao walisoma soma magazeti, wakakusanya magazeti Kisiwa, sio Nuru, sio Alhuda, wakaokota okota mengine sio wapi, wakasikiza hutuba huko, wengine wakahudhuria daura kama hizo, wakasikia maneno mawili matatu ya stari kusama, akaenda akaunganisha mambo huko. Baadaye na yeye kwa sababu ana mdomo uliokuwa mpana, ana sauti iliyokuwa nene, basi na yeye akaanzisha kuzungumza. Baadaye anakuwa ni mzungumzaji wa Waislamu. Sasa hawa wana tabia hii kwamba fulani laanatullah, fulani laana, huyo fulani anayemkusudia ni muumini, anataja kwa jina lake. Haya ni makosa makubwa. Mtume sallam anasema wala'anul mu'min kakatlihi. Wazi? Waman rama mu'minan bikufrin fahuwa, na yule atakayemtuhumu muumini kwa ukafiri pasi na kuwa na vigezo vya kisheria, kakatlihi, inakuwa kama kumuua, inakuwa kama kufanya nini? Kama kumuua, kwa sababu umemwambia kafiri tayari wewe umeshahalalisha damu yake, umeshahalalisha damu ya huyu. Na ndio utaona takfiri wa baada ya kuhalalisha damu za Waislamu, baadaye wako tayari kumfanya Muislamu chochote mtu anachotaka anamfanya Muislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ameshamlani, tayari ameshamkufurisha. Hii inakuwa sawa na kumuua. Allahu akbar. Kwa hiyo asli almas'ala hukmu at-takfiri. Ma huwa hukmu at-takfir?
Abu Najash, hukumu takfir. Aiyo, ma hukmuhu? Haram. Wa ma dalilu ala dhalika? Naam. Man rama mu'mina jazakallahu khaira. Nani mwingine? Sheikh pale mwisho ukutani. Naam, anta. Ma hukmu takfir? Wa dalilu ala dhalika? Ma sha Allah. Ma sha Allah. Wama hukmu qatl almuslim nafsahu? Haram. Wama dalilu ala dhalika? Naam Sheikh. Hapo wewe hapo. Dalili umepata mudhakira? Naam. Sheikh pale. Dalili. Soma. Naam. Sheikh pale. Tumalizia mwisho. Hukumu ya Muislamu kujiua. Hukumu yake nini? Una dalili? Toa. Naam, jazakallahu khair. Naam Sheikh. Okay.
ضوابط التكفير وشروطه. ومن أجل هذا الزجر العظيم الذي جاء في الأحاديث نهى العلماء عن تكفير المسلم، وعظموا ذلك ووضعوا له العديد من الضوابط. أسوق هنا بعضها. الضابط الأول: التكفير حق لله تعالى ولرسوله صلى الله عليه وسلم، ولا يجوز التقدم بين يدي الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. فلا يطلق التكفير في مسألة أو على معين إلا بدليل من الكتاب والسنة، فلا يكفر بمعصية ولا بذنب ولا بمجرد بغض أو كراهية أو لشهوة أو لشبهة، لا بد من دليل شرعي وحجة وبرهان، لأن من كفر مسلما فقد كفر أو فقد كفر.
ضوابط التكفير وشروطه. Vidhibiti vya takfir na sharti zake. Vidhibiti vya takfir na sharti zake. Wa min ajli hadha az-zajr al-azim alladhi jaa fi al-ahadith naha al-ulama an at-takfir. Kutokana na dalili zilizotangulia na makemeo yaliyokuwa makubwa ambayo tumeona katika hadithi zilizotangulia, maulama wameharamisha na wamekataza takfir almuslim, wa adhamu dhalika wa wada'u lahu al'adida min ad-dawabit. Sawa, jambo hili umelifanya kuwa ni jambo kubwa kwa mujibu wa dalili jinsi zilivyo. Dalili zilizokuja, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amelazimisha kwamba ni jambo kubwa kumlani Muislamu, imma imekuwa kakatlihi au rajaat ilayhi au liman qala liman kaffara akhahu. Kwa hiyo wakaweka vidhibiti vingi, vidhibiti ambavyo ili kuweza mtu kumkufurisha. Dhabiti ya mwanzo Kwanza ifahamike ya kwamba at-takfir haqqu lillahi ta'ala wa lirasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni haki ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kufurisha ni haki ya Allah kama ilivyothibiti ndani ya Qur'an na ndani ya hadithi kwamba watu mbalimbali ndani ya Qur'an, ndani ya Sunna wametajwa kwamba hawa ni makafiri. Watu mbalimbali ikiwemo kina Fir'aun, ikiwemo kina Abu Lahab, kina Abu Jahal, Umayya ibn Khalaf wa ghairuhum kathira. Hii ni haki ya Allah mwanzo kabisa, na hiyo imedhihirika katika Qur'an na vile vile katika Sunna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuonesha kwamba hii ni haki ya Allah na haifai mtu akatangulia mbele pasi na kufuata ile misingi ya kisheria. Sheikh akaweka dalili aya ya mwanzo kabisa iliyomo ndani ya sura Al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yadi Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samii'un alim. Enyi mlioamini, khitab mu'minin, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yadi Allahi wa rasulihi, msitangulie mbele ya Allah na mtume wake, msitangulie jambo lolote. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma la taqulu khilafa alkitabi wa sunnah, yani msiseme kinyume na Qur'an wala msiseme kinyume na sunna, kama nakala dhalika Ibn Kathir fi tafsirihi. Waqala Ibn Abbas la taqulu khilafa alkitabi wa sunnati, wattaqullaha fima amarakum, muogopeni Allah katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuamrisheni. Inna Allaha sami'un, inna Allaha sami'un bi aqwalikum, kwamba Allah ni mwenye kusikia hayo maneno yenu. Wa alimun biniyatikum, na vile vile ni mjuzi Allah tabaraka wa taala kwa zile nia zenu mlizokuwa nazo, kwamba una nia gani wewe. Walio kwa sababu hii ni haki ya Allah, basi haifai mtu akatangulia yeye pasi na kuwa na kigezo cha dalili. Ina maana kumkufurisha mtu uwe na kigezo ambacho kigezo hiko au kibali hiko kitakupa ruhusa wewe ya kufanya nini, ya kumkufurisha. Kwa hiyo ukienda kinyume na hiyo, maana yake wewe kwamba umemtangulia Allah na mtume wake, ambayo jambo hili ni jambo la makosa, ni jambo la haram. Ina maana umesema pasi na ilmu, pasi na kitab, pasi na sunna, ambaye ni khilaf ash-shar'i. Akasema fala yutlaq takfiri fi mas'alatin au ala mu'ayyanin illa bidalili min alkitab wa sunna. Haifai kubandikwa mtu takfiri katika mas'ala fulani, labda kuna mas'ala khilafia, simefahamiana, imetokea mas'ala khilafia hasa katika mas'ala al-furu' au ikawa hata katika mas'ala ya usul, lakini mtu huyu yeye ana jahal, hajasimamishiwa hoja, au haiwezekani wala haifai kumbandika ukafiri. Au ala muayyanin, au kwa mtu maalum, mtu fulani, mtu akambandika ukafiri kama tulivyosema hapa, watu wanasema fulani la'natullah, fulani kafir, fulani mnafiki, huyu mnafiki. Hii imekuwa sasa, hii ni kauli ya unafiki, imekuwa ni maarufu mpaka kwa baadhi ya watu alladhina yantasibuna ila sunna. Jambo kidogo mnafiki tu. Haya ni makosa makubwa, licha ya kwamba ya Kiswahili inaonekana ni kauli ambayo hayin, ni kauli nyepesi, lakini makosa. Kwa nini amekuwa mnafiki? Tunajua kuona baadhi ya zile dalili ambazo zinaonesha hayo, lakini ni tamko ambalo kulitoa moja kwa moja na kulitupia kwa Muislamu ni makosa makubwa. Illa bidalili min alkitabi wa sunna, isipokuwa kwa hujja, kwa dalili. Dalili hizo iwe ni Qur'an au iwe ni nini, iwe ni sunna, iwe ni Qur'an au iwe sunna. Mfano kwamba dalili kwamba mtu ni mushriki, mtu huyu ni mushriki, sawa, na ushirikina wake hauna mjadala. Wa baada dhalika mtu huyu kwamba akapewa nasaha, akapewa hujja, lakini yeye kwamba zile hoja akaziacha na akaendelea na mwenendo wake aliokuwa nao, kwamba huyu amemshirikisha Allah, huyu amekuwa katika ukafiri. Sisi tumefahamiana, Lakini wewe kama wewe sasa, wewe kama wewe, mimi nimemsomesha hoja, nimejua. Wewe je, umemsomesha hoja? Je, hiki anachokifanya akifanya Kwa tawilati au anakifanya kwa shubha au anakifanya kwa vipi? Kwa sababu kuna watu wanafanya kufuru lakini wanakuwa na shubha, na ikisimamishwa hoja dalili za Qur'an na Sunna, wakati mwingine dalili aqliya, wanaachana na mienendo iliyokuwa nayo. Kwa hiyo alkitab wa sunna illa bidalili min alkitab wa sunna, isipokuwa kuwe na dalili ya kitabu wa sunna kwamba ya wazi kwamba mtu huyu anafanya jambo la shirki, kwamba mtu huyu anadai utume, kwamba yeye ni mtume na watu wakamsomeshia hoja ya mtume, basi la shaka kwamba huyu ni dajalu min ad-dajajila. Huyu ni dajalu min ad-dajajila. Anatangaza bwana kwamba yeye mtume bwana na hivi na hivi. Huyu anakuwa anafanya nini? Amekufuru. Je, Waislamu wamwachie hivi hivi? Kwa bwana akashatangaza? Hapana, atafutwe akamatwe. Yustatabu katika daula ya Kiislamu, yustatabu hadha ar-rajul, kwamba utakiwa kutubu na kuachana na mtazamo wake huo aliokuwa nao kwamba yeye sio nabii bali ni mutanabi mwenye kudai utume. Ikiendelea kwamba yuhkam, qadhi yahkumu annahu kafir wa nahnu nattabi'u qawla al-qadhi ka'annahu kafir li'annahu irtadda an dinihi. Na kingine kinachoendelea qadhi ataamua, na kubwa katika yote annahu yuqtal. Anasema fala yukaffaru bima'siyatin wala bidhanbi, kwa mtu akufurishi kwa maasi. Mtu amefanya maasi, labda muumini mwenzetu, siku tunamuona anapita nje hapo, ameroa tembo, na ingine ameshika mkononi kiroba. Sallallahu alaihi wasallam, inakuwaje? Basi watoka watu naona sasa huyo akaja akasimama tena hapo, kwa sababu anapajua hapa, akasimama akatoa maneno makali. Hal nukafiruhu? Jana nilikuwa naye msikitini, leo kaja hapo akasimama, na wengine wanafikia mpaka kusoma Qur'ani. Nukafiruhu? La. Haya ni maasi, haya ni maasi ambayo imetokea fi ahadi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu kama kuna hukumu anasimamishwa hukumu ya 40 jalda. Baada ya hapo yani ulevi ukimtoka anasimamishwa hukumu na ni bado Muislamu. Wala bi mujarrad bughd, wala akufurishwi mtu kwa mujarrad kwamba ile kuchukiwa, kwamba mtu bwana amechukiwa, amefanya umegombana naye, mmevutana ukamkufurisha, au lishahawa, au kwa matamanio tu, wewe ukaibuka kama vile walivyokuwa vijana kwamba wanafanya hivyo kwa matamanio. Mtu anakuja nyumbani kwake anafika baada ya kuwa ashajificha katika huko kwa kina Abdul Azizi Mambagala huko ndani ndani, kuna mtu mmoja dhalun mudhillun aitwa Abdul Azizi. Huyo kazi yake yeye alikuwa ni mwalimu wa takfiri. Sasa aliposikia takfiri akasema watu wanasoma bwana. Ukimfuatilia yeye hataki mdalo na mtu, anaama, anaenda huku anakwenda huku anakwenda huku. Alipoishiwa ilmu baada ya miaka mitatu, ilmu yake imeisha katika ilmu ya kufundisha silaha. Sasa anafundisha watu silaha, mashine gani unashika hivi, unabidua hivi, unapeleka hivi, anachora ubaoni. Akakoma vijana wengi sana, na wengine kwa taufiki ya Allah baada ya kusikia maneno ya watu haki wakatoka. Pale yeye ukimwoji tu basi kwa kafiri. Ina maana alikuwa anawakufurisha watu kwa shahawa, na watu wengi wameingia katika manhaji ya huyu bwana kaitwa Abdul Aziz nani huyu mujrim. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu akitoka huko sasa akirudi nyumbani kwake anaanza babake. Anaingia ndani kimya kimya. Asalamu alaykum. Toka hapa baba kafiri wewe. He? Bwana. Mara siku ya pili anakuja na wake wanne. Siku ya pili na wake wanne. Wao wake wameshawaoa huko, wamewaachisha kwa waume zao. Na sana wanageana kama wale maanani wale wajakazi wale. Yaani unaona, yani huyo Abdulaziz na wakati ya watu wanawake wake wanne. Chukua wanne. Unaweza? Ndio naweza. Ah, mimi bwana nataka watatu. Ah, kafiri wewe. Nataka watatu wewe. Wewe vipi bwana? Chukua wanne. Kaona astaghfirullah. Wanakatiana kwa katika hali kama hiyo. Angalia dhahira ilikofikia hii ya kukufurisha. Na maana wenyewe kwa wenyewe ukipewa watatu na kiongozi wao ukisema bwana mimi wananitosha wawili tu au mmoja, mimi dhaifu kidogo, ah wewe kafiri. Ila mata hadha? La haula. Nini shahawa, yale matamanio tu yampelekea kwa mtu anakufurishwa mtu. Sasa wenyewe kwa wenyewe kama kufurishana, nani kabaki Muislamu? Au lishubha au utata tu, mtu umemzika utata kwamba unamwambia bwana lete hoja, lete dalili. Ah, wewe unapinga bwana. Wewe unapinga unaungana na tawaghutu, wewe kafiri. Ni shubha. Anasema la budda min dalili shar'i wa hujjatin wa burhani, kwamba lazima ipatikane Dalili za kisheria na hoja na burhan. Sema ulete hoja. Umetoa dalili, sio unatoa dalili tu ukatoa we kafiri bwana, ukasema tabati yada abi lahabin wa tabba, we kafiri bwana. Aya, sasa ndo nini? Aya, dalili kwamba wewe kafiri kwa tabati yada. Du. Umeona hawa watu wa jahili. La ilaha illa Allah. Usiombe kukutana na watu hawa, ni kumuomba Allah jalla wa kulinde kukutana na takfir. Kulinde kukutana na takfir. Na ukishindwa, yani maana yake umemshinda hoja sasa. Anatoa bisu. Anakutolea bisu. Kule Kwiriri kuna kijana mmoja aitwa Nasr hapa, yupo toka Kwiriri. Yuko wapi? Yeye yuko nyuma huko. Yeye kule mama takfiri visu nje nje hiyo. Na mwingine Hamisi wa Kimazichana. Usiku wanamzengea nyumbani kwake, anambia bado hadi yake haijafika, ngojeni. Wanaondoka. Takfiri hao. Kisa nini? Kwa sababu wamewapiga. La ilaha illa. Lakini jazakumullahu khaira, shabab wameendelea wanasimamia dawa salafia na wala hawaogopi katika hivyo vitisho vyao. Lianna man kaffara musliman faqad kafara. Kwani hakika yule mwenye kumkufurisha Muislamu pasi na hoja wala dalili faqad kafara kama dalla dhalika dalil. Sisi tumefahamiana? Nani ataleta dalili katika hili? Lianna man kaffara musliman faqad kafara. Nani ataleta dalili? Atoe dalili. Naam al-akhi. Wa jazakallahu khaira. Dalili zilizotangulia. Sasa una mtu hana hoja za kisheria, hana vidhibiti vya kisheria, akamkufurisha Muislamu. Akaja leo akamkuta Muislamu hapa msikitini, anambia wewe kafiri. Imekuwaje kwa mujibu wa dalili? Faqad baa kwamba au raja'at ilayhi, au imerejea kwake yeye, yeye ndio kafiri. Na hapo utakuta kwamba ile khilafu ya ulama, je, al-khawarij, kwamba khawarij ni makafiri au si makafiri? Kwa sababu wao kwa kufurisha watu wa haki, kama vile mwanzo akiwakufurisha masahaba radhiallahu ta'ala anhum, mpaka akapelekea kwenda kumuua Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukufurisha. Umekufurisha, mwisho wakamuua Ali ibn Abi Talib, wamehalalisha damu yake. Allahu musta'an. Naam. الضابط الثاني.
الضابط الثاني أن الكفر نوعان: كفر أصغر لا يخرج من الملة، كفر أكبر يخرج من الملة وصاحبه تارك لدينه مفارق للجماعة وهو المرتد. وقد جاء في أحاديث كثيرة وصف بعض الأعمال أنها كفر، وقد يفعلها المسلم فتكون معصية كبيرة ولا يخرج بها من الملة. ومن النصوص التي وصف فيها فاعل بعض الأعمال بالكفر أو الشرك أو أن فيه جاهلية عن جرير رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له في حجة الوداع: استنصت الناس، فقال: لا ترجعوا كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الرجل لأخيه يا كافر فقد باء به أحدهما. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اثنتان في الناس هما بهم كفر، الطعن في النسب والنياحة على الميت. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف بغير الله فقد أشرك.
Adhabitu thani anna al-kufra naw'an, ukafiri uko wa aina mbili. Ukafiri uko wa aina mbili. Kuna kufurun asghar, kufuru ndogo, kufuru ndogo la yukhriju sahihu min al-milla, kwamba hii haimtoi yule mwenye kufanya haya katika Uislamu. Al-milla al-muradu bihi al-islam, biha al-islam, kwamba haimtoi Muislam katika Uislamu. Na aina ya pili au sampuli ya pili, kufrun akbar, kufuru iliyokuwa kubwa, yukhriju min al-milla, inatoa mtu katika Uislamu. Sawa, wasahibuhu tariku lidinihi wa mufariqu liljamaa, na yule ambaye atakayepatikana na hali hii au atakayefanya kufuru kwa kubwa, basi huyu ni tariku lidini, ni mweke. Na si hivyo tu, mufariqu liljamaa, na amefarikiana na jamaa, amefarikiana Waislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ritadda an dini, ametoka katika dini, na kwa kutoka katika dini maana yake kwamba amekuwa kafir, maana kwamba amefarikiana na jamaa, ai farikiana na Waislamu. Wa huwa almurtad, basi mtu huyu ni murtad, ameritadi, ametoka katika Uislamu na amekuwa kafir kwa kufanya ile kufuru iliyokuwa kubwa. Si tunafahamiana eh? Waqad jaa fi al-ahadith kathira wasu ba'd al-a'mali annaha kufrun, zimekuja katika hadithi nyingi sana ikisifiwa kwamba katika hali hiyo ni kwamba huyu ni kafiri, ni ukafiri. Waqad yafaluha almuslimu, huenda wakati mambo haya akayafanya Muislamu, lakini kufanya kwake Muislamu ima yakawa ni maasiatan kabira, wala yukhriju biha min almilla. Si tumefahamiana? Zimekuja dalili ambazo zinaonesha kwamba mwenye kufanya hivi amekufuru, mwenye kufanya hivi amekufuru. Lakini hizo dalili zilizokuja, licha ya kusema hivyo sawa kwamba hayo ni maasi ya makubwa, lakini licha ya ukubwa wake azimtoa Uislamu katika nini? Katika ukafiri. Kwamba dalili kama hizi mara nyingi hutumia ahlu zaigh wadhalal, watu ambao waliopinda na waliokuwa katika dhalal, walioonyeshwa hii manhaji takfiri hutumia. Anaweza kubandika dalili moja kwa moja kwamba wewe ukiangalia dhahir kwamba kweli bwana ana dalili na hadithi bwana, lakini hakikatan kwa mujibu wa za mashurahu wa hadithi alulama kwamba si sahihi, bali huyu ni murtakibul kabira, kwamba huyu amefanya dhambi kubwa, dhambi ambayo haijamtoa katika Uislamu. Kipengele cha kwanza anazileta hizi dalili, anasema minan nususi allati usifa fiha fa'ilu ba'd al-a'mali bil kufri au shirki au anna fihi jahiliya. Baadhi ya dalili ambazo ameelezewa mwenye kutenda matendo hayo, ameelezewa kwamba amebandikwa yeye kwamba ni kafiri au ni mushriki au fihi jahiliya au ana matendo ya kijahili ya kinyume na Uislamu. Lakini licha ya kubandikwa hivyo kwa dalili hizi, mtu huyu hajatoka katika Uislamu. Mithalu dhalika an Jarir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahu fi hajjatil wada istansiti an-nasa. Sallama alimwambia Jariri kwamba wanyamazishe watu, pita wanyamazishe watu, wanyamaze wasikilize. Faqal, katika jumla ya maneno yake aliyozungumza siku hiyo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, la tarji'u kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, msirejee aliyakuwa ni makafiri wekiwapiga baadhi yenu, wekipiga baadhi yenu shingo za baadhi wengine au za wengine. Yani maana yake mkipigana wenyewe kwa wenyewe katika vita. Hadithi hii ukiiangalia ni kwamba maana yake kwamba Waislamu wakipigana wanakuwa kina nani? Wanakuwa ni nani? Wanakuwa ni makafiri. Huu ni kwa mtazamo wa wazi kabisa kwamba la tarji'u kuffaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, kwamba msirejee Hali ya kuwa katika msirejee hali ya kuwa ni katika ukafiri au katika ukafiri, kwa sababu mwanzo tayari Allah ameshawaokoa katika hali hiyo, ikawa mnapigana wenyewe kwa wenyewe. Maana mnapigana wenyewe kwa wenyewe. Sasa kupigana Waislamu kwa wenyewe kwa wenyewe ni katika dhambi iliyokuwa kubwa, lakini si ukafiri. Si nini? Si ukafiri. Nataka uelewe hivyo yani, kwamba hadithi ukiangalia, si tumefahamiana kwamba inaonyesha kwamba kupigana wenyewe kwa wenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya nini? Amekataza. Sasa ukija ukitafsiri kwamba amekataza, ukikuta Waislamu kwa Waislamu wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wewe utawahukumu vipi kwa hadithi hii? Utawahukumu kwamba hawa ni nani? Hawa ni makafiri. Lakini hapana, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu aslihu bainahum, kwamba ikiwa makundi mawili, mapote mawili ya waumini wamepigana, fanyeni suluhu baina yao. Hawa ni kina nani wamepigana? Ni waumini. Na hadithi hapa inasemaje? Hadithi, mafumu ya hadithi kwamba inaonyesha kwamba kupigana katika ukafiri. Lakini Allah tabaraka wa taala katika aya hii anaonyesha kwamba wanaweza Waislamu makundi mawili yasema akapigana. Tulichoamrishwa wale wengine ambao walikuwa nje mapote yale mawili wafanye suluhu baina yao. Maana yake wale ni nani? Wale ni Waislamu, na Allah amesema kwamba ni waumini, wa in ta'ifatani minal mu'minina, nakwambia minal kafirina. Sasa kwa maana hiyo, hii inakuwa ni katika maasi, yani katika kabair, katika dhambi kubwa. Ni makosa katika dalili kama hii kuitumia kufanya nini? Kuitumia kwamba ni hoja ya kuwakufurisha Waislamu ambao wanapigana. Si hapa tutakuwa tuko pamoja? Nina shaka na hili. Tuko pamoja? Nani aseme? Nani afafanue? Naam, naam Sheikh. Kwa wao. Sisi tumefahamiana eh? Sasa ina maana hii inakuwa tunasema kwamba ni katika madhambi makubwa, sio katika zile dhambi kubwa, katika madhambi madogo, sio dhambi kubwa. Dhambi kubwa ambazo umtoa mtu katika mila, katika Uislamu. Sio hizi, sio zile dhambi ambazo yenye kumtoa mtu katika Uislamu. Ni dhambi lakini sio yenye kumtoa mtu katika nini? Katika Uislamu. Sisi tunafahamiana kwamba waumini imetokea kwamba fitna imewaingilia na gombea mipaka. Waumini na waumini wanagombea mpaka, wana wamedhulumiwa kwa mtu huyu wa huko, au anasema bwana mtu anatakiwa atetee nini? Atetee haki yake. Man qutila duna malihi fa huwa shahidu, dalili yake. Na huyu naye anasema hivyo hivyo, man qutila duna malihi fa huwa shahidu. Wanagombea mpaka. Huyu anaona huyu anamdhulumu na huyu anaona huyu anamdhulumu, na kila mtu ana dalili. Man qutila duna malihi, inatokea nini? Ametokea vita sasa, watu wanapigana. Je, hawa ni makafiri? Sisi tumefahamiana hapo. Lakini ukija ukifasiri kwamba la tarji'u kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'dhin, wana hawa makafiri bwana, pigana Waislamu toka lini wakapigana? Hapana, haya ni maasiya. Haya ni nini? Haya ni maasiya, irtakabu maasiya, wamefanya ni maasi, lakini hawa hawajatoka katika Uislamu, hawajatoka katika Uislamu. Kule Allah tabaraka wa taala amewasifia kwamba waumini kwamba ile imani licha ya kufanya makosa kwa hilo lilofanya kwa tawili yao batil, lakini hawa bado ile sifa ya imani ipo, sawa eh? وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الرجل لأخيه يا كافر فقد باء به أحدهما، فقد باء به أحدهما. واضح؟ إذا قال يا كافر فقد باء به أحدهما. Naam, hapa inakuwaje? Mtu sasa amemwambia mwenziwe kafir, alafu huyu naye sawa, huyu aliyeambiwa kwamba ni kafiri. Kama hii tulikuwa tukitoa mifano hapa, tukitolea mifano kwamba kapewa wake wanne, kakatiwa tu wake wanne, wale wao wale wanachukua tu hii wajihalalishia zinaa. Sasa akasema bwana, mimi amiri bwana, mimi sina uwezo wa nne bwana, mimi mmoja tu, huyo mmoja nyanya nigalagaza. We kafiri wewe bwana. Huyo kwa hoja hii huyo aliambiwa ni kafiri.
Shabab, huyu ni kafiri? Tutafanya sala ya vita sasa. Unajua sala ya vita ilivyo? Ile ya wa mbele waende nyuma, nyuma ya mbele. Ili wale wa mbele waje wafanye musharaka huko, wale wa nyuma waje wafanye musharaka. Sisi tuko pamoja. Madanga upo? Nataka watu wa nyuma kule, wa nyuma ndio wafanye musharaka. Naam. Je, huyu naye kwamba kilichopo hapa mirtakibil kabir, amefanya dhambi kubwa ambayo haimtoi katika mila, ambayo haimtoi katika mila. Si tuko amesifiwa katika hali hiyo. Je, kusifiwa kwao katika hali hiyo ukafiri? Kwamba Mtume salama anasema faqad baa bihima, faqad baa bihi ahaduhuma. Je, ametoka katika Uislamu? Huyo amemwambia mwenzie kafiri. Je, lakini yule aliyeambiwa kafiri hana ile sifa ambayo alisema yule bwana au alidhania yule bwana. Je, huyu aliyesema sawa, simemrudia baa bihima, je ni kafiri? Kharaja min almilla, ametoka katika Uislamu? Sheikh bibi hapo. Hapana, huyu kwamba huyu anahesabika amertakib kabira, amefanya dhambi iliyokuwa kubwa. Sisi tuko tunafahamiana mpaka hapo. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ithnatani fi an-nasi huma bihim kufrun at-ta'nu fi an-nasabi wan-niyahatu 'ala al-mayyit. Wazawa. Kuna wazawa. Sawa. Mambo mawili kwa watu, kwa mambo hayo mawili kwa wao ni kufurun. Ni nini? Ni kufurun, ni ukafiri. Sawa. Atanu fi nasab. La mwanzo ni ile hali ya kusemana vibaya, kupondana katika nasabu, kwamba sisi nasabu yetu ni bana amfunaka, ban kinanata, ban jurhum. Simfahamiana? Sisi ni wale bani kingunge. Alafu wale wengine sawa ni mbugila mbugila fulani hivi, hajulikani ukoo wake na nani, mtoka wapi huyu, anatoka babake nani, uko huu na ukoo huu. Yaani binadamu nao anaweza kuzaliwa katika ukoo huu. Sifahamiana. Tani fi nasab, hii ni katika mambo ya jahilia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema huma bihim kufrun, atani fi nasab, kwamba watu fulani wakajiona bora kwa sababu ya ukanda waliokuwa nao, au wakajiona bora kwa sababu ya ima ikawa rangi, au wakajiona bora ima ikawa jinsi, au wakajiona bora ima wao kwamba wao ni wazawa, halafu sisi wengine wakuja ikawa kwamba sisi ni mbugila mbugila, hamna kitu. Tumefahamiana? Au kabila kwamba ukoo huu wao ni watu ambao wana nafasi katika serikali na wale wengine hamna kitu. Mambo haya ni kufuru. Na la pili, waniyahatu ala almayyit, na maombolezo yale yanayopatikana watu baada ya kufiwa, kwamba maiti imekufa ikapatikana maombolezo baina ya wale watu, wakawa watu wanaomboleza ule msiba na hivi. Mambo haya mawili, je, kwa mambo haya yana mtu wa mtu katika Uislamu? Lakini Mtume salama anasema bihim kufrun. Mzee anasemaje? Kufru duna kufru. Sisi tuko pamoja. Sasa hii dalili kama hii ndio zinatumika kwamba tayari ushatolewa katika daira, kwamba wewe tayari uko nje kabisa, wewe na katonta mko sawa sawa. Hapo sasa ndio tutakapoona kwamba ile kutumia ule utata, dalili ambazo wao utata make ile mutashabihi, si wakati mwingine na ni mara nyingi zaidi kwamba si ile yenyewe ndio ambayo ina utata, anao yule mtu mtumiaji wa ile dalili. Ima utata huu unatokana na jahali aliyokuwa nayo, au qillati al-ma'rifa, ana maarifa lakini maarifa yake ni madogo, au pupa aliyokuwa nayo, au kama amechukia jambo mpaka ameshindwa kutumia akili zake vizuri, akaamua dalili akaitumia sehemu siko. Lakini yote inahukumiwa kwamba hii ni mutashabi, sio kwamba ile aya, bali yule mtu, wale watu wenyewe wanaotumia hizi dalili wana matatizo mpaka sasa zinafanyika hizi aya au hizi nususi kwamba zinakuwa hakuna mutashabi. Sisi tuko pamoja. Kwa huyo ametumia mutashabi kwamba mwenyewe amejivuruga. Ndio bwana, huma bihim kufrun. Tafsiri hapo, tafsiri. Unajua tafsiri. Utatafsiri vipi? Ni ukafiri. Nini na nini? Twende mbele, nini na nini? Atanu fi nasab wan niyahatu ala almayit.
Nyie jasi mlikuwa mmefiwa pale bwana, mmefanya nini pale? Kwa mzima kufaru tu. Kama makafiri anapiga bomu pale bwana, makafiri bwana. Ah! Yaani ndio anaonyesha kwamba yeye ana uchungu wa dini hii kuliko watu wengine. Anafikiria ile uchungu aliokuwa nao ndio anakufurisha watu. Sasa ndugu yangu, utabaki peke yako katika dini hii? Jambo mustahili kwamba ubaki wewe tu. Mtume salama kwa dawa, weke mtu amtoa. Hii ndio shubha ambazo zinatengenezwa katika vichwa vyao, au zinatokana na nafsi zao wenyewe. Lakini haya mambo kwamba yanahesabika lada ulama ni katika min kabair adh-dhunub, ni katika madhambi makubwa. Yule mfanyaji hatoki katika Uislamu, bali amefanya dhambi kubwa. Nataka kuashiria ni hili, amefanya dhambi kubwa. Ikhwa, tupo tunafahamiana? Hizi dalili tunaona kabisa usifa fa'ilu au fa'iluha bilkufri au shirki au fihi jahiliya. Amesifika huyu mtu kwamba ima ukafiri au shirki au jahilia. Lakini je, ni kweli mshirikina? Ni kweli kafir? Ni kweli kwamba yuko nje ya mila? La hasha. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حلف بغير الله فقد أشرك. من حلف بغير الله فقد أشرك. Mtu atakayeapa basi na Allah akaapia pia na sijui mamake afe, sijui makaburi, sijui kibla, sijui Kaaba, tuko pamoja, faqad ashraka, huyu amefanya shirki. Je, kharaja an dairati alislam? Je, ametoka mtu huyu katika daira? Lakini Mtume sallallahu alayhi anasemaje? Faqad ashraka, kwamba huyu amefanya shirki na mushriki anakuwa ni kharija anil milla. Kama hapa ile ile kama tunasema kwamba ni shirku duna shirki, inahesabika ni katika jumla ya madhambi yaliyokuwa makubwa, wala hawezi akaamba mtu bwana ameapa, Muislamu akuja hapa ameapa, kuapa kama watu walivyozoea, au mtu anaapa anasema hapa hapa afe. Sawa, makosa ni makosa, ni katika dhambi kubwa, lakini kwa kusema vile hajatoka katika Uislamu. Mtu huyo anafahamishwa, anaelimishwa, usiape hivyo, sema wallahi, billahi watallahi, hapa hivyo hivyo tena, au useme wa rabbil kaaba, sifahamiana, useme kama hivyo. Kama vile anasema sahaba radhiyallahu ta'ala anhu, walladhi ba'athaka bil haqqi kadha kadha kadha, ambaye man alladhi ba'atha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wallah wazi hiyo. Lakini mtu huyu hajatoka katika Uislamu, licha kwamba ukiangalia dalili la dhahiri na ukitafsiri la dhahiri na msahafu wako Abdalla Farisi ukipata ukitafsiri utawatoa watu wote katika Uislamu. Hii ndio gogoro kwamba watu au shababu wameingia katika maslaki haya kwa sababu ya jahal au qillatil maarifa au pupa. Wakati mtu mwingine anakuwa na pupa mpaka anafikia, au ile hali ya uchungu. Kuna watu wana uchungu, hali ya shabab, hali ya nani? Hali ya shabab, hali ya Waislamu duniani. Duniani Waislamu wanapitia katika hali ngumu mno. Ili jambo liko wazi kabisa, kila mmoja anayeangalia dunia anajua kwamba Waislamu tunapitia katika hali iliyokuwa ngumu mno, tunapitia katika dhulma iliyokuwa kubwa. Dhulma imekuwa kubwa kila nyanja, Waislamu wafanywa dhulma iliyokuwa kubwa. Sisi tumefahamia, na ni mpango na ni utaratibu ambao umeandaliwa zaidi ya miaka 500. Hawa watu walio sasa hivi wanatumia, wanatekeleza ni mipango iliyoandaliwa kuwafanya hivyo Waislamu duniani kote, sio nchi hii tu. Sasa kwa uchungu huu, kishapatikana uchungu namna hii, alafu akatokea mtu akasema bwana inatakiwa sawa, ingawa ni makafiri, lakini kuna haki zao kadha, kuna haki zao kadha, na sheria imeweka haki hii na hii, licha kwamba ni makafiri. Pale pale ule uchungu aliokuwa nao anakubandika pale pale, kafiri wewe, unatetea jamaa, wewe kafiri. Tumefahamiana? Hiyo wakati mwingine inapelekea ile uchungu mtu aliokuwa nao inapelekea hali kama hii, kama vile inavyotokea katika kuchukua sheria mkononi, unaita mtu anachukua sheria mkononi, takiwa mtuhumiwa akimkamata ampeleke katika vyombo vinavyohusika, ili na ndio sheria ya Allah iko hivyo, peleke katika vyombo vinahusika, baadaye kadhia isomwe, iangaliwe, je, huyu anahusika kweli katika ile anatuhumiwa? Ikihusika atapewa hukumu anastahiki, kama hahusiki ataachwa huru. Sisi tumefahamiana. Lakini sisi mtu akikamatwa na anapewa hukumu hapo hapo, hapo hapo anapewa hukumu yake. Kwa sababu gani? Sababu mtu jana ameibiwa, wameingia nyumbani kwake majambazi, wamemhamishia kila kitu, sawa, wamehamisha kila kitu. Baada ya kuhamisha kila kitu, kisha Kwa kufanya ule ufedhuli mkubwa, wakachukua yale masufuria yale ambayo alikuwa na wali, wamekula wali ule na mboga wamekula, wakaweka kinyesi na yale masufuria, alafu wao wakaondoka. Sasa mtu akaja akakuta ile hali, yani afa mambo amemfanyia ili ndio la mwisho kabisa. Huyu alafu wanajadiliana, anapita mwizi na anaitiwa mwizi huyo. Unafikiri mtu kama huyo atafanya nini? Huyu mtu ambaye ndo kashaibiwa kaangalia, yeye hakuna maelezo kwamba huyu ndio huyu. Tumefahamiana? Sasa atafanya uamuzi baadaye, anaambia bwana, alikuwa vijana wanataniana tu, walikuwa wenyewe wametoka huko wanataniana, wakamsingizia mwenzao kwa kuwa mwizi, washamuua. Sasa hapa ukija kuangalia katika dawa salafia, ndio maana ukaambiwa dawa ya rahma, ikataka watu wawe na elimu, watu wasome, ili ukishasoma sasa haya mambo yanayotokea watu wataendea vizuri, hawatakuwa na pupa. Sawa? Wala katika mambo watu watakuwa na pupa, wala kutumia ghadhabu kufanya kwamba ni nafasi ya kufikia yale makusudio yao. Hapana, kwa ilmu ina maana ghadhabu zipo kama nimewambia, lakini kwa ilmu watu hupanga mambo kwa utaratibu. Sasa hawa mabwana wanafikia kukufurisha watu, miongoni mwa baadhi ya sababu ni hizo, kutokana na hali ya Waislamu duniani ambayo inaendelea, kwamba Waislamu wanadhulumiwa, Waislamu miji yao inakaliwa kwa nguvu, wanaporwa miji yao Waislamu, wanahamishwa miji yao, iliko wazi. Lakini nasema kwamba licha hali zote hizo kutokea kwa Waislamu, inatakiwa kwamba Waislamu sisi lazima tufuate mkondo wa sheria zetu vile ulivyo. Vile ulivyo mkondo tuende vile vile. Tusiende kinyume kwa mujibu wa Qur'an na Sunna ala fahmi salafil umma. Tukienda kinyume tumepotea. Lakini wanatufanyia hivi, wafanye vyovyote watakavyofanya. Katika yote ukirejea katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona mambo jinsi gani yalivyokuwa. Naam. Walio man halafa bighairi llahi faqad ashraka. Huyu faqad ashraka, huyu hajatoka katika mila, hajawa kafiri, bali amefanya dhambi iliyokuwa kubwa. Tuko pamoja? Naam. Abu Hamza sasa hivi.
نعم. عن المعرور ابن سويد قال: لقيت أبا ذر رضي الله عنه بالربذة وعليه حلة وعلى غلامه حلة، فسألته عن ذلك فقال: إني ساببت رجلا فعيرته بأمه، فقال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، أعيرته بأمه؟ إنك امرؤ فيك جاهلية، إخوانكم خولكم جعلهم الله تحت أيديكم، فمن كان أخوه تحت يده فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما يلبسه، ولا تكلفوهم ما يغلبهم، فإن كلفتموهم فأعينوهم. عن أبي مالك الأشعري حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أربع في أمتي من أمر الجاهلية لا يتركونهن: الفخر في الأحساب، والطعن في الأنساب، والاستسقاء بالنجوم، والنياحة. وقال: النائحة إذا لم تتب قبل موتها تقام يوم القيامة وعليها سربال من قطران ودرع من جرب. ومن النصوص التي جاء وصف من فعل بعض الأعمال بأنه لا يؤمن.
Bado 10 eh? Naam, tunamalizia katika kipengele hiki. Anil Ma'rur Ibn Suwaid qala laqitu Aba Dharr birrabadat wa alayhi hullatu wa ala ghulamihi hullatun. Tabi'i Jalil rahmatullahi alayhi anasema nilikutana na Aba Dharr birrabadha, na katika vijiji vilivyokuwa pembeni mwa Madina.
Upande wa kaskazini ya Madina, ambapo kwa leo hii tunasema ni maeneo ya pembeni ya poti ya Madina. Wa alaihi hullatun wa ala ghulamihi hulla, akiwa amevaa hulla. Hulla ni vazi ambalo arrida wa izar, ambayo linakuwa na rangi nyekundu na mistari meusi, to hulla tu. Wazi, nakuwa ni shuka pamoja na kikoi, yote kwa pamoja inakuwa imefanana, na ile hulla iwe na nyekundu na mistari meusi. Wa ala ghulamihi hulla, na vile vile kijana wake naye alikuwa amevaa hulla hilo. Ina maana huyu ni abdihi, sawa, mtumwa wake, naye vile vile amemvalisha vazi lile lile ambalo alilovaa Abu Dharr. Fasaltuhu an dhalika, anasema mimi nikamuuliza kuhusu hali hiyo, imekuwaje umevaa kama alivyovaa kijana wako, na vijana anakuwa katika hali ya chini. Faqala inni sababtu rajulan fa'ayartuhu bi ummihi faqala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asema mimi siku moja nilimtukana bwana mmoja na nikamsema vibaya mama yake, maana nikamtukana mama yake. Faqala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akanambia, ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, we ayartahu bi ummihi, umemtia dosari na kumfanyia tani kwa mama yake, innaka mru'un fika jahiliya, kwa wewe ni mtu ambaye kwa kuna ujahili. Na jahilia maarufu kama ni zile zama kabla alislam, kabla madha, kabla alislam. Wakati huu unahesabiwa kama ni wakati zamani jahiliya, ni wakati wa jahilia kabla Mtume sallallahu alayhi wasallama hajapewa utume. Anaambiwa hakika yako wewe, innaka mru'un fika jahiliya, una mambo kijahil, mambo kijahil kafiri, si tumefahamiana? Kabla alislam madha, kabla alislam ni jahilia, ni kufuru, ni wakati wa zama za kafiri. Mahalu shahidi ni hapo, shika mahalu shahidi. Ikhwanukum khawalukum ja'alahumullahu tahta aydikum, aidizi wenu Allah amewajalia, amewaweka chini ya mikono yenu. Waman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma yaakulu, basi yule ambaye atakayekuwa ndugu yake yuko chini yake, yuko chini ya mkono wake, falyut'imuhu mimma yaakulu, basi naamlishe kile anachokula yeye. Ina maana yule kijana wake, yule mtumwa wake ale kama anavyokula bwana wake. Waliyulbisuhu mimma yalbasu, na amvishe yale ya mavazi anayovaa mwenyewe. Ndio hapa unaona Abu Dharr radhiyallahu anhu naye amemvalisha kijana wake kama vile alivyovaa yeye. Ni maagizo na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tangu siku ile iliyotokea lile tukio. Na hapa Mtume sallam alikuwa ameondoka, na hawa ni masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Zama zetu akamwambia, bwana si sunna tu hiyo bwana, kwani ukifanya au sifa la. Lakini sahaba radhiyallahu ta'ala anhum ambao sisi tunajifakharisha kuwapata wao, kupata mfumo wao, wao walivyokuwa, ilikuwa jambo ameelezwa na Mtume sallama, hawaangalii jambo hili kwamba linagawanyika katika vigawanyo vya fiqhi, sio usul fiqhi kwamba kuna masnono, mustahabun, mubah, la, bali wao wanachoangalia jambo hili, nani alilisema, nani ameliamrisha, amelisema bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi mtu anashikamana hilo moja kwa moja. Na waka ala kathiri min sahaba wa minhu Abdullah ibn Amr bin al-As, Hakim bin Hizam radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba hawa baadhi ya watu ambao walishikamana na mambo mpaka umauti ukawakuta. Mfano Abdullah ibn Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, yeye alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akataka akamwambia Mtume sallama kwamba yeye ana uwezo wa kufunga kila siku. Mtume sallama akamwambia hapana. Akataka apunguze, akapunguza, mwisho akamwambia afunge saumu ya Daud, kufunga siku moja kula siku moja. Akataka inni la utiqu afdala min dhalika, mimi nina uwezo wa kufunga bora zaidi ya hivyo. Abdullah ibn Amr ibn al-As anamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niruhusu mimi nifunge zaidi. Anamwambia la afdala min dhalika, hakuna bora zaidi ya hivyo. Naweza mimi kijana naweza. Ambia amna bora hivyo hivyo. Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma akashikamana saumu ile katika maisha yake yote. Mwisho wa uhai wake, alipokuwa mtu mzima sasa Abdullah yuko mtu mzima, ikawa saumu zinamshinda, kufunga leo kula kesho inamshinda. Watoto wake wanamwambia, baba acha, kwa sababu jambo la wajibu ni Ramadhani.
Hii acha hali yako, shakuwa wewe shakuwa mtu mzima. Abdullah ibn Amr ibn al-As akawa yeye siwezi kuacha jambo ambalo ahida ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siwezi kuacha jambo ambalo mimi amenifundisha na kuniagiza Mtume sana nilifanye, mimi siwezi kuacha. Acha, kwani kuna wajibu gani? Ikawa sasa kwa sababu saumu imekuwa hali ni ngumu, basi anaweza akafunga siku 5 kisha akala siku 5. Siku nyingine anafunga siku 10 kisha anakula siku 10 ili apate muda mrefu wa kupumzika. Hawa ni masahaba radhiallahu ta'ala, hawakuangalia mustahabun wala mubahun wala masnunun. Wao waliangalia kwamba limetoka wapi, limetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wakashikamana nalo mpaka Mtume ameondoka, wakaendelea nalo hivyo hivyo. Wama baluka nahnu nasallallahu salam. Wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, wala msiwakalifishe na kuwalazimisha yale ambayo yanawashinda. Fa in kallaftumuhum fa'inuhu, ikiwa sasa mtawalazimisha kufanya kazi ambazo wao zinawashinda, basi wasaidieni. Hii hadithi hii wakati mwingine huwekwa katika mlango wa kuonesha uzuri wa Uislamu, kwa sababu makafiri wameusema Uislamu kuhusu utumwa. Utumwa kama utumwa katika Uislamu upo, kwa sababu ukafiri utaendelea kuwepo, basi jihadi maadhi, jihadi ipo, na hivyo hivyo utumwa upo. Tumefahamiana? Haya maneno yasemwa na hivi na hivi, si sheria yetu, utumwa upo kama kawaida. Na mlango ni mlango mmoja, ni mlango mmoja kuingia katika utumwa, ni vita. Gana makafiri, umewashinda makafiri, wale watoto na wale wanawake wale ni katika mateka. Amiri al-Mu'minin anaangalia, kiongozi anaangalia wale wa vile vita, sasa wanakuwa ni watumwa. Sasa kuna utaratibu wa watumwa, yani adabu za kuishi na watumwa imewekwa na Uislamu. Sio kwa sababu mtu amekuwa mtumwa na kanyaga tu, kanyaga twende. Hapana. Sasa makafiri wameusema Uislamu kwa sababu Uislamu unaruhusu utumwa, lakini wao wamesahau ni jinsi gani makafiri walivyowafanyia wale watumwa mbalimbali. Ukiangalia Amerika, ni jinsi gani walivyowafanyia Waafrika. Unaona ma black nigger kule wamekuwa wengi kabla ya karne hii na mwishoni wa karne iliyopita. Nini walichowafanyia? Walichowafanyia watu hawa? Waliwafanyia mambo mabaya mno, lakini Uislamu umempa haki watumwa, licha kwamba utumwa upo, lakini wana haki zao za kimsingi kabisa. Miongoni mwa hizo ni hadithi hii. Umm Salama anasema kwamba hawa ikhwanukum khawalukum ja'alahumullahu tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kulu waliyulbisuhu mimma yalbasu wala tukallifuhum ma yaghlibuhum. Kuna neema na rahma zaidi ya hii? Hakuna, na haitotokea na haijawahi kutokea kwa watumwa wote isipokuwa wamepata watumwa wale ambao katika Uislamu. Sisi tumefahamiana eh? Fa in kallaftumuhum fa'inuhum. Mahalu shahid, innaka mru'un fika jahiliya. Je, kwa neno hili ina maana Abu Dharri ametolewa katika Uislamu? Ametolewa katika Uislamu? Hapana. Maana yake kwamba inaashiria nini? Ni waidun shadid, limeelekezwa kwa Abu Dharr kwamba kile alichokifanya ni katika madhambi. Sisi tumefahamiana? Kile alichokifanya kumpiga yule mtumwa wake ni katika dhambi. Kumtukana yule bwana amemtukana ni dhambi, kuwa amefanya dhambi. Lakini sio kwamba kwa kumtukana yule bwana, kumtukania mama yake kwamba amekufuru. Lakini Mtume sana akamwambia innaka mru'un fika jahiliya. So ukaichukua wewe ukaamua ukaibeba hii ukaenda kumkufurisha mtu, nasema sibabul muslim fusuq wa qitaluhu, kwa hiyo inaingia katika mlango huu kwamba fusuq, kwamba hii ni ufasik, lakini si kufrun, wala jambo hili alimtoi katika mila. Ina maana ukisema mtu ana maana Abu Dharr alitoka, na hapa kipindi alipokuwa anaeleza maneno haya alikuwa amesilimu upya. Kwa hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kuna baadhi ya dalili zimekuja zikielezea ukafiri au shirki au jahilia, lakini kwamba sio kwa ile moja kwa moja ilivyo. Ina maana kama ni shirki duna shirkin au kufrun duna kufri, licha kwamba ukiangalia hivyo unaona kwamba hii ni kufru au jahilia duna jahilia. Tufanyaje? Jazakumullah khair. Jamani, wakati wangu umekwisha. Inshallah time keeper hapa amenizuia, basi tutaendelea katika jilsa ijayo insha Allah taala. Jazakumullah khaira, sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam.